Europa League ama kombe la shirikisho la Ulaya inaendelea leo, hatua ya fainali kati ya Villarreal na Manchester United utakaopigwa katika dimba la Pulasat Plus Arena, na mwamuzi wa mchezo huu ni Clement Turpin kutokea Ufaransa. Na nikutajie tu ya vikosi vya timu zote mbili. Nianze na kikosi cha Villarreal. Golini anasimama Geronimo Rulli, namba 2 ni Juan Foyth, namba 3 ni Alfonso Pedraza, namba 4 ni Pau Torres, namba 5 ni Raul Albiol, namba 6 ni Etienne Capoue, namba 7 ni Daniel Pajero, namba 8 ni Manuel Tregeroson, namba 9 ni Carlos Bacca, 10 ni Gerard Moreno, 11 ni Yeremy Pino, na mfumo unaotumia ni 4-3-3. Na wachezaji wa akiba wa Villarreal yuko Sergio Asenjo, yuko Mario Gaspar, yuko Ramiro Funes Mori, yuko Daniel Raba, yuko Pervis Estupinan, yuko Paco Alcacer, yuko Alberto Moreno, yuko Francis Coquelin, yuko Ruben Pena, yuko Jaume Costa na Moi Gomez. Na kocha wa Villarreal yuko Unai Emery, huyu ni kocha wa Arsenal wa zamani kabisa. Na upande wa Manchester United golini anasimama David De Gea, namba 2 ni Aaron Wan-Bissaka, yuko namba 3 ni Luke Shaw, namba 4 ni Eric Bailly, namba 5 ni Victor Nelson Lindelof, namba 6 ni Scott McTominay, namba 7 ni Marcus Rashford, 8 ni Paul Pogba, namba 9 ni Edinson Cavani, 10 ni Bruno Fernandes, 11 ni Mason Greenwood. Na wachezaji wa akiba ni yuko Lee Grant, yuko Dean Henderson, yuko Alex Telles, yuko Harry Maguire, yuko Axel Tuanzebe, yuko Brandon Williams, yuko Amad, yuko Freddy, yuko Daniel James, yuko Juan Mata, yuko Nemanja Matic na Don van de Beek. Na kocha mkuu ni Ole Gunnar Solskjaer, na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na timu hizi mbili zilikutana mara nne na mara zote hizo toka kutane hawajawahi kufungana hata mmoja. Kwa hiyo tunashumu mechi ya leo itakuwa ni mechi ya patashika nguo kuchanika, hii hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Ulaya. Kwa hiyo fainali hii leo hii tegemee kwamba itakuwa si ya kimchekea mchekea sana, itakuwa ni fainali ambayo ya nguvu ya kutumia akili sana, ambapo huyu kocha wao wa Villarreal alishawahi kuifunza Arsenal yule Emery ambaye Villarreal alimtoa Arsenal katika ile hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo muda mchache kuanzia sasa mchezo huu utaanza, na kushauri tu tembelea zangu mtandao wa YouTube wa 2GENDA TV upate habari na matukio mbali mbali, na usisahau kusubscribe.